Maana uwe na bima uwe huna bima, bado hospitali hupati dawa kiurahisi. Lazima utapimwa vipimo, watakwambia dawa hospitali hamna, nenda ukanunue. Ukienda duka hilo litakuwa duka la wenyewe wafanyakazi, bado utaandikiwa dawa bei kubwa. Nilikuwa na mwanangu alipelekwa operesheni, nilitumia gharama kama hizo, lakini baada ya kutumia kama gharama hizo, unavopewa zile dawa umeshaziandaa kabisa, umenunua, wakianza kwenda kukutundikia sijui maji madilipu, utakuta dawa zingine hamna, zimeenda wapi huelewi, na wewe una mgonjwa inabidi usijibu, unanyamaza kimya, mradi wa kuhudumie mgonjwa wako.
Hiyo inaathiri pakubwa, kwa sababu mtu anafika hospitali akiwa yuko tight, lakini anashindwa kuna nini, yupo mahututi, anashindwa kuhudumiwa kutokana na bima yake ni ndogo. Kwa hiyo inakuwa haina msaada. Wanasema ukikuwa na bima kubwa ndipo itakuwa inakuweza kusaidia katika hospitali za watu binafsi. Niliona ni heri nisiwe na bima. Na ndio maana mpaka sasa situmii bima, natumia keshi. Nikienda hospitali nalipa keshi na natibiwa naondoka. Uboreshaji kwa kweli serikali iko chini, kwa sababu serikali ndio inatakiwa isimamie hivi vitu.
Mimi siriziki kwa sababu ukiangalia unakata bima kama bosheni tu. Ukienda pale ukiwa una bima, unapimwa vipimo, unajulikana kama una malaria, una UTI au typhoid au nini. Labda tunafuata hospitali vipimo, lakini huduma kwa dawa ni huduma mbovu.
Hairidhishi kabisa, hairidhishi kwa sababu mtu unaamini kwamba una bima lakini haikusaidii. Kwa hiyo hairidhishi kabisa. Serikali inatakiwa iangalie upya kwa kujaribu kutoa maelekezo zaidi, kwa sababu unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa huduma hii bima yako haikutoshei. Kwa hiyo unashindwa sasa uanzie wapi tena.
8% tu ya Watanzania, tumesema bima ni 15%. Katika hiyo 15 ni 8 tu ndio wana bima hizi kubwa za NHIF na bima binafsi. Hii nyingine 7 ni CHF. CHF mnaijua 30,000 inakupeleka wapi? Haikupeleki popote. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukawa eti watu milioni 60 tunategemea bima ya 8% ya Watanzania ambao ni kama milioni 4.8. Kwa hiyo ili tusogee, lazima tuongeze idadi ya Watanzania kwenye bima ya afya ambao sio wagonjwa.
Tunapokuwa tunataka kukata bima, wanatakiwa watuelekeze bima zenu zinakuwa zina uwezo gani. Bima zenu zinakuwa zina uwezo gani? Ziwe zina uwezo labda ukiwa na maradhi fulani unakuwa mpaka uwe na bima ambayo ina gharama kiasi fulani. Mimi nafikiri wakifanya hivyo tutajitahidi sasa kusogea kwenye bima ile wanaitaka wao, kuliko hizi kukata bima tu, umekata ili mradi bima ndogo, basi ukipata tatizo inakuwa haina maana.
Na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki. Haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki. Najua ndugu zangu, watu watakaosema, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya Mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Sasa tuchague, tuchangie huduma za afya au tufe, na hapa tulipofika huduma ziende chini. Lakini kwa maoni yangu, ni swala la bima za afya sasa hivi haliepukiki. Tujipange kila mmoja kuwa na bima yake ili tutibiwe vile ipasavyo.